Ramadan, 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 Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Jana tulikuwa tumesoma Suratu Ali Imran na leo tumeimalizia tukaingia pia Suratu An-Nisa. Suratu Ali Imran imeitwa hivyo kwa sababu Allah anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin, kwenye aya 33. Kamchagua Allah Adam. Adam ndiye nabii wa kwanza, wala hakuwa mtume kwa sababu alikuwa na mke wake na watoto zake, hakuhitajika kuwa mtume, daraja kubwa hiyo, akawa nabii. Na kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Adam alikuwa si nabii, ni mtu wa kawaida, lakini wamekosea. Hiyo ndio kauli ambayo ni sahihi. Wa Nuha, Nuha ndiye mtume wa kwanza, na watu wako ulimwenguni leo ni katika ukoo wa Adam wa Nuh, afwan, dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, Allah anasema kwenye Qur'an, yani sisi ni watoto wa wale ambao Allah alimbeba Nuh pamoja nao kwenye safina. Kwa hiyo siku ya Kiyama, kwenye arasatul Kiyama, kwenye uwanja wa hisabu, watu watafufuliwa, watajikutana wote, faidha hum qiyamu yanzurun, wamesimama sehemu watu wote, mimi na wewe tukiwepo. Allah atakasirika, hasira hajawahi kukasirika, hatawakopoa lolote wala hatakuja kwenye uwanja wa hisabu duniani. Ndipo watu wanasema afadhali tuikae hivi hivi, kwa sababu Allah akija kutuhukumu motoni utaingia, bora tuikae hivi hivi tusiingie motoni. Ndipo baada ya muda wanadamu hawana tabia ya kuvumilia hali hata iwe ya afadhali, itabidi waende kwa Adam kumuomba, yeye ndiye baba yetu katuleta duniani, amuombe Allah dua aje kuhukumu. Kwenye uwanja wa Kiyama kuna chosha, hali ziko nzito, kuna watu kuna mizigo yao. Wa in tad'u, Allah anasema wala taziru waziratu wizra ukhra, hatobeba mzigo mwingine mwingine. Sisi aya tumesomaga tunajua kama mzigo ni madhambi tu. Mzigo ukiuchunguza uhakika wa mambo ni haya madhambi yetu, Allah atayavisha mwili, Ama dhambi yetu itakuwa ni mwili, hata thawabu watu wa Kiislamu siku ya Kiyama zitakuwa ni mwili, zinashikika, zinaonekana. Na ndio maana ipo hadithi inasema hivi, hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, man iqtata'a, atakayeiba kipande cha ardhi sawa na kitanga, tuwiqa min sab'i aradina yawm al-qiyama, kile kipande kitapasuliwa kwenye ardhi saba, watamvisha kama sheni. Ardhi saba, tasawar hii ardhi yetu kwenda mpaka ardhi nyingine, mwendo wa miaka 500. 500 mara saba itakatwa yote, avishwe yule mtu ile dhambi yake, anakuja nayo siku ya Kiyama. Itakuwa ni kuchosha. Watu watakuja na mizigo, intadu muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay walau kana dha qurba. Kuna watu watakuwa na mizigo inawachokesha, hata umtafute nani akusaidie mzigo huyo hawezi akakusaidia, hata awe mtu wa karibu aje, hata awe kipenzi chako aje. Sasa huyo ni mfano tu mtu ameiba ardhi, wale watu kwenye maparsele yao, jongeza borne kidogo mbele, ndio hali yao siku ya Kiyama. Vipi madhambi mengine? Ndio maana watu wa Kiislamu, mtu mwenye akili ni yule mtu anahafifisha madhambi na mizigo isije kuwa mizito sana siku ya Kiyama akashindwa kuibeba. Mahali shahid, Adam atamkimbilia, atakataa, kaombea dua, atasema mimi mwenyewe niko na dhambi yangu, sijui nakuwa aje leo, na mimi najua leo Allah amekasirika, hasira hajawahi kukasirika. Lakini watakapomwendea Adam watamwambia sifa yake, na hii ni dalili, ukitaka kitu kwa mtu msifu, ya abal bashar, baba walimwengu, tuombee dua. Atakapokataa Adam, wataenda kwa Nuh, watamsifu kwa hii sifa, anta awwalu rusul, e Nuh, wewe ndio mtume wa kwanza duniani, kwa hiyo tuombee dua. Kila mmoja tamsifu na sifa yake. Ibrahimu atamsifu Khalil Arrahman, Musa atamsifu Kalimullah, Isa Kalimullah ambaye anazungumza na Allah, Khalilur Rahman mwenye ambaye ni rafiki wa Allah wa kwanza. Khalili ni yule ambaye ni rafiki yako kabisa, unampa siri zako, ndo Khalil. Na huyo anakuwa mmoja mmoja. Mtu mwenye busara anamfanyaga Khalili ni mmoja, lakini ukishafanya makhalili ni wengi, unampa siri yako huyu, unamwambia bwana usitoe, unampa na wapili tena usitoe, wewe mwenyewe ushaitoa siri yako. Na Isa ataitwa Ruh, Ruh kalimatullahi wa ruhu, neno la Allah na roho yake. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataitwa khatamu al-anbiya, wa mwisho wa mitume. Hawa wote mitume watapitiwa na watu wa siku ya Kiyama kwenye araswatul Qiyama, waombee dua kwa Allah. Wote watakataa, watashindwa, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahid, watu watamuita Nuh awwalu rusul, mtume wa kwanza. Kwa hiyo Adam hakuwa mtume, bali Adam alikuwa ni rasul, alikuwa ni nabii. Wa ala Imrana, ala Ibrahima wa ala Imran. Allah kachagua katika familia ya Ibrahim na katika familia ya Imran. Ibrahim ni mtume na vizazi wake wengi ni mitume, lakini Imran sio mtume wala si nabii, ni mzee tu kwa kawaida, alikuwa mcha Mungu. Ndio maana Allah akasema wa ala Imran, akachagua familia ya Imran, sio Imran. Katika ukoo wa Imran palikuja nani? Nimesema kanaambia watu watatu. Maryam katika ukoo wa Imran, Zakaria na Yahya. Zakaria na Yahya hao wamekuja kwenye ukoo wa Imrani mubashara. Kwa hiyo hao ndo Allah aliwachagua akamaanisha kwamba wa ala Imrana ala alalam. Kwa hiyo sura nzima imeitwa Ali Imrani, familia ya watu wa Imrani, kwa sababu ya hii aya. Ama leo tuguse kidogo kisa cha Badri, kiko na mawaidha fulani. Hatutukigusa chote vizuri, lakini tutagusagusa muradi na meseji ambazo zinaweza kutunufaisha kwenye maisha yetu. Zipo nyingi sana, min nahiyati al-akhlaqiyya, katika nyanja ya kitabia hasa. Meseji ya kwanza katika suratu Ali Imran ni pale penye Allah alianzia masala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ya 119, ha antum ulai tuhibbunahum, enyi nyinyi, hakika nyinyi ndo hao nyinyi, tuhibbunahum, mnawapenda hao ambao wanajifanya kama ni Waislamu, wanaingia pamoja nanyi msikitini, mnawapenda wale wanafiki. Allah akawahakikishia akasema, wala yuhibbunakum, lakini wenyewe wakupendeni. Wanafiki, nyinyi mnawapenda wale wenzenu wawe msikitini, lakini wenyewe wakupendeni. Kana kwamba Allah anataka kutuambia watu hawako kwenye msimamo, hawana mapenzi na watu wenye kwenye msimamo. Kisha Allah yuko anawaambia maswahaba, wa idha laqukum qalu amanna, hao watu mkikutana nao wanasema sisi tumeamini. Wa idha khalau addu alaykum al-anamila min al-ghayz, ikiwa kama hawako pamoja nanyi wanauma, wanangata vidole vyao kwa chuki zidi yenu. Ningempata mimi ule mtu ningemdhuru. Qul mutu bighaidhikum, waambieni kufeni kwa chuki zenu. Kisha Allah akasema in tamsaskum hasanatun tasuhum. Hapa katika hii aya Allah anaweza kuwapoza Waislamu, kuna janga limewatokea. In tamsaskum hasanatun tasuhum, Waislamu, uhakika wa mambo wa hao mnaowapenda wenyewe wakupendeni, mnapotokewa na jambo lizuri wanakasirika. Hiyo ni katika dalili za kumjua mtu mwenye anakuchukia, na ni dalili ya kujijua wewe kama unamchukia mtu fulani. Ukionaga mtu anapata kheri unasikia roho inakuuma, basi hiyo ni dalili kama unamchukia. Ndio Allah anatusimulia, anatuambia nyinyi Waislamu mkipata kheri hao wanafiki wanakasirika. Wa in tusibukum sayyi'a yafrahu biha, lakini mkitokea na tatizo wanafurahi. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, lakini mkisubiria mkamcha Mungu Allah, mkamcha Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitokupelekeni sehemu yoyote. Na hii watukufu wa Islam ni aya inatuonyesha kwamba cha muhimu ni sisi kudili na Allah. Usiogopi kufanya jambo lizuri eti nitafanyiwa uadui. Allah anaweka wazi, wa in tasbiru, cha muhimu ni subira, wa tattaqu, cha muhimu kingine ni kuwa na ucha Mungu, la yadurukum kaiduhum shay'a, hato thubutu yeyote kuzuru. Eti mtu anakuzuru kwa sababu uko na subira, mtu anakuzuru kwa sababu uko na ucha Mungu, wallahi hatakuzuru. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital, aya 121. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital, Allah anaambia Mtume, ulipotoka kwenye familia yako ukiwaandaa waaminifu na sehemu kwa sababu ya kwenda kupigana vita. Hapa ka message na ka mafunzo kidogo ka kitabia. Sababu ya vita ya Uhud ni vita ya Badri. Vita ya Badri ilikuwa mwaka wa pili maswahaba wako Madina. Vita ya Uhud ikawa mwaka wa tatu. Sababu yake ni kwamba Waislamu wameenda kupokonya msafara na kuvamia msafara wa washirikina kwenye vita ya Badri. Hawakupata msafara huyo, lakini pakawa vita nzito, Waislamu wakawaua makafiri wengi 70, wakateka mateka 70. Ikawa ni pigo likubwa Maka. Wakasema hatutotumia mafuta uzuri wala hatutojichanua vizuri kupendeza, tutabaki tunachakarika. Wengine wakatia nia ya kutowakurubia wake zao mpaka watakapolipiza kisasi. Wakawa wanaume kila siku wanasotwa vidole, wakiikaa kwenye ligalaa wanapiga stori, wanawake wanakuja wanawashimanga, wanaambia mwe mnacheka aje, babu zenu waliuliwa, wengine walikamata mateka, basi njooni muikae na sisi wanawake, hamfai kuwa wanaume, hamna unaume wote, njoni muikae chumbani na wanawake, tuwape mafuta uzuri, tuwapulizie perfume kama jinsi wanawake wanavyokaaga. Hamna cha wanaume wote. Unajua, na mwanamke ni mtu ambaye anakuwa anamsukuma mtu kwenye jambo, akiwa ni waheri anamsukuma kwenye jambo la kheri, lakini wa shari anamsukuma kwenye jambo la shari. Basi ndipo wakawa wamejiandaa kwa hasira na kwa haraka haraka, mwaka tu mmoja washajiandaa. Vita ni maandalizi ya muda mrefu. Ndipo habari ikaja Madina, wanakuja makafiri wako wengi, wanakuja kukungoeni. Kama sikusahau, walikuwa ni watu 3,000. Waislamu walikuwa ni watu 1,000. 1,000. Hapa ndipo pako faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam rai yake wapiganie vita ya Uhud ndani ya Madina, ili watoto na wanawake wawasaidie vita. Madina ni mji uko na nyumba ziko na rosha rosha, watoto na wanawake wapande kwenye marosha na mawe na miti, wanawapiga kwa juu na Waislamu wanapigania chini. Hiyo ndio nia ya Mtume. Lakini Allah anatuambia idh ghadauta, umetoka min ahlika, kwenye familia yako, kwa sababu watu wengi walimwambia Mtume hadha laisa birai. Mtume yeye rai yake wapiganie Madina, lakini watu wengi wakamwambia Mtume si rai nzuri hiyo kupigania Madina. Mtume anaambia tukipigania Madina tutakuwa na usaidizi wake zetu na watoto zetu, lakini wakamtengenezea hoja Mtume akamwambia sasa sawa Mtume, ndio tumeshindwa, sawa, nia yako ni nzuri, sisi watusaidie wake zetu kuwapiga mawe na watoto zetu, lakini sasa vita sipako kushindwa, tumeshindwa sisi, tunakimbilia wapi? Tutakimbia nje ya Madina, wale wanafika wanaizingira Madina na wanapora wake zetu na watoto zetu. Kwa hiyo kupigania ndani ya Madina kuna uhatari. Mtume achakenaika katika hiyo rai, lakini akaona watu wengi wako katika hiyo rai. Mtume si mkakamavu wala si mbishi wala sio mgararizi, na ndio maana Allah akamsifu kwenye juzu la leo, wala ukunta fadhan ghalidha, ungelikuwa kama uko mkakamavu Mtume, uko na tabia za kijeshi jeshi za kupeleka peleka, yani wewe unataka kwa rai ya yani unataka watu waende kwa rai yako, na watu wale waliumbwa hivyo. Yeye anataka apeleke watu jinsi anavyotaka yeye. Ukitaka kumpeleka jinsi unavyotaka wewe, mnamalizana, hamwezi mkaishi. Ukitaka uwe mke, ukitaka uwe mume, yeye ndio kisa aliumbwa hivyo. Akwambia mimi sipelekwaje, mimi napeleka. Da, Mtume Allah ambaye wala ukunta fadhan, ungelikuwa una ukakamavu, ghalidhan, mkorofi mkali, lamfaddu min hawlik, wangekimbia watu wote. Kwa hiyo watukufu Islam, katika dalili za mtu kutokuwa mkakamavu, ni kusikia rai ya mtu mwingine, hasa wale watu wakiwa ni wengi. Katika mambo ya kidunia, naam, katika mambo ya kidunia, pana mambo ya kidini. Mambo ya kidunia, watu wengi wakitoa rai fulani, basi wewe acha ile ya kwako, chukua ile ya kwao. Ndio kisi Mtume alivyofanya hapa. Alipoona wengi wanatoa rai ya kwamba si sahihi kupigania katikati ya Madina, Mtume kweli hajaelewa, japokuwa mko wengi, rai yenu ina nguvu, lakini mimi sijaelewa ile rai, sijaielewa bado, naona kwamba ya kwangu ndio iko na nguvu, na si lazima rai ya watu wengi iwe sahihi, lakini kwa sababu ni wingi, Mtume akawa amejishusha. Na hapo ni dalili ya kuchukua rai ya wingi, ya wengi. Na ndio maana unasikia leo wanapiga matora, wanasema wingi. Kwa hiyo kuna wakati wingi ni dalili, hasa kwenye mambo ya kidunia au hata kwenye mambo ya kidini, dalili haiko wazi, chukua wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukenaika kwa hiyo rai, lakini akajirejea, hakutaka kuwapeleka maswahaba kwa rai yake. Mimi ndo mtume, mimi ndo napata wahi, chenye nikisema ni hicho hicho. Mtume hakuwa hiyo. Sasa leo sisi wala hatuna hata wahi, lakini wakorofi na tunapiga jeki rai zetu, na zingine tunaona kama ni potovu, na hata ikionekana raia wengine imepita, wewe unakasirika. Sivyo gisi Mtume anavyotufundisha. Mtume swalla salam akajishusha, akaingia ndani kwake kuvaa nguo za vita, zile ngao na nini. Lakini maswahaba wakajuta, jamani, tunambisha mtume wa Mungu, tunamlazimisha rai yetu, amone kama tunafanya maasi, tunamkosea Allah. Mtume anatoka ndani kwake akamwambia Mtume, tunaomba samahani, tulikuwa tumekosea, tunachukua rai yako ya kupigania Madina. Mtume akamwambia, nishavaa nguo za kwenda vitani. Akawachia kaida yake ambayo tuichukue, ndio alikuwa anakusudia. Ma kana linabiyin ila idha labisa lamatahu an yadaaha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwwi. Si gisi Allah alivyowaandaa mitume. Mtume akishavaa nguo yake ya vita haivui mpaka Allah ahukumu. Kwa hiyo hii inatupa faida kwamba ikiwa uko unataka kufanya jambo la kheri, umeshajiandalia. Ndio pale Waswahili wanasemaga ukiyavulia maji nguo yaoge. Walichukua hapa kwa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka pamoja na maswahaba, walikuwa watu wangapi tumesema? 1000. 1000. Sisi Allah anatuambia kwenye sura Ali Imran kwenye aya 122, idh hamma taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Abdullah bin Ubay bin Salul rasul munafiqin akapata nafasi hapo, akaenda na waingia masikio Waislamu, anawaambia jamani, mbona mnaenda kupigania nini? Mnaenda kupigania nini? Kwambia kwa nini? Mimi sio kama naenda kupigana kwa sababu ya Mungu. Dalili yako ipi? Mtume wa Mungu anakuambia mpiganie hapa, nyinyi mnamtoa mnaenda kupigania huko nje. Kwa hiyo hii sio vita, hii sio vita, ni ugararizi na ubabe, watu wamtii mtume. Mimi narudi, akawakanisha watu Sheikh, karudi watu wengi, kama sikusahau watu takriban 300. Hakuna maswahaba wazuri humo, wengi ni wanafiki kweli, lakini pako na maswahaba wazuri wamerudi. Miongoni mwao yuko Uthman amerudi, au kinaitwa tu na Ubay ibn Salula. Na hiyo kwa Uislamu ni dalili ya kwamba usimpe mtu mbaya masikio. Useme mimi najua, mimi naelewa, hata afanya lolote namsikiza tu, nampuuza. Usimsikilizi mtu mbaya, usimpi masikio ha? Kwa sababu alqulubu dhaifa washubaha khatafa. Wanasema ulama, roho za wanadamu Allah ameziumbaga ni dhaifu, kisha Allah kaumba Sintofahamu, hoja za kibatil zinakuwa kama sumaku. Na sumaku ukijongeza, usijongeze karibu na hicho kichuma, itakibana. Mimi nitaichunga, utasikia tu imeshakibana. Na ndiyo kumpa masikio mtu mpotoshaji, jinsi utakavyopotea wewe hutoelewa. Kwa hiyo Abdullah bin Ubay bin Salul akawarusha watu takriban 300 katika ile 1000, wakapungua kweli, wakapungua. Ndio Allah akawakumbusha akamwambia, jamani, mnakumbuka nimekuokoeni Badri mkashinda, na nyinyi mmelikuwa walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, tumekunusuruni Badri na nyinyi mmekuwa ni wadhalili. Kisha kwenye aya 140 Allah akawapoza Waislamu. Hapa tayari vita ishatokea, atatuhadisia Allah jinsi vita ilivyokuwa, lakini suratu Ali Imran iko napoza vita ya Badri, vita ya Uhud ndio vita ya kwanza nzito kwa maswahaba. Hakuna vita baada ya hiyo. Waliuliwa maswahaba 70 kama jinsi walivyoua kwenye Badri 70. Subhanallah, subhanallah. Ndio Allah anaambia Waislamu, yamsaskum qarh faqad massa alqauma qarhun mithlu, kama nyinyi mmeumia basi na makafina wenyewe walimuumiaga. Kwa hiyo msishindwi kuendelea na kheri na kutafuta thawabu na kwenda kwenye jihadi eti kwa sababu mmeshindwa. Hata makafiri wenyewe wanashindwa, wanaumiaga. Na hiyo watu wa Kiislamu ni message, sisi sio vitani, sisi kwa leo hatuna vita, lakini hizi message nazileta kwenye mazingira yetu ya leo. Ukichoka katika swala ya tarawih, kuna watu wanachoka kazini, bali kuna watu wanachoka kwenye mambo sio ya kazi, hata upuuzi, na wanavumilia. Tazameni mipira, tunaweka madakika mangapi? Dakika nyingi Sheikh. Tazameni maseri, watu wanakaa ni kubadili badili tu. Sasa bora wachoki, wanachoka, uhakika wa mambo wanachoka, lakini ibilisi kawazidia. Kwa hiyo na wewe katika mambo ya kheri, kama unachoka, wenye wako kwenye shari huwa wanachoka, lakini wanamalizia shari zao. Kwa nini na wewe usimalizie kheri yako? Kisha Allah akaambia Waislamu, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hii ni qaida Mungu alituachia. Siku tunazibadilishaga, haitawezekana wewe uwe mtop kila siku, haiwezekani. Na hiyo wazungu wameelewa Sheikh, akiwa ni hodari kwenye jambo kadhaa, akiona anza kujongea kiumri, anapandisha mikono juu, anaacha ile kazi. Lakini wengine mpaka aibikie kwa ile kazi yake. Wewe uko unajua hivi sasa tunaanza kuona ni uzee sasa. Kwa hiyo hii aya watukufu wa Islam inatuambia ukifika pahali mambo ni magumu, pandisha mikono juu. Mathalan unaweza kuwa uko shehe, Masha Allah, unasalisha tarawih vizuri, kutoa mawaidha vizuri, madarasa vizuri, lakini unafikia kwenye umri mwili unakataa vizuri. Usikazanii kuwa umeandaa watu, waachie nafasi, akisha wewe tu unaelekeza elekeza au unaboresha boresha au unaonesha onesha ile tekniki, lakini usijibebeshi mizigo ambayo ni mizito. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nas, siku Allah anasema hivi, siku lazima tuzibadilishe. Ndio kisi Mungu alivyoumba hapa duniani. Leo uko kwenye furaha, mashaallah, hela zinaingia, unapata kwenye kadi zinaingia na nini, lakini kuna siku nyingine hupati hela. Kwa hiyo kumbuka sasa ile siku ulikuwa unapata hela. Ehe, Allah, kwa nini unazibadilisha siku? Waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada, Na ili Allah wajue wacha Mungu. Ndio maana siku zinabadilika, ili Allah ajue watu waaminifu. Allahu akbar. Allah alikuwa na uwezo wa kuacha Waislamu waaminifu wanaishi maisha mazuri, hamna stress, lakini imani yako haitoonekana mpaka upewe mtihani. Upewe mtihani, wayatakhidha minkum shuhadana, ili Allah apate mashahidi duniani. Kivipi? Mtihani unakuja wa vita, watu wanakimbia vita, tayari Allah anakuwa ameshawajua waaminifu, na sisi tunajuana, tunajuana sisi wenyewe. Hii mitihani ndio inasababisha tunajuana. Nakwambiaga hutomjua mtu tabia yake mpaka mgombani. Kimgombana mtu utajua tabia yake. Kwa hiyo tutamjua aje Abdullah ibn Ubay ibn Salul kama ni kichwa cha wanafiki hawajakuja mtihani, akimbie vitani na awakimbize watu na maswahaba. Kwa hiyo tuko Waislamu, sisi ndo mashahidi, sisi ndo mashahidi wa Allah. Jeneza likapita wakalisifia kheri, Mtume akasema lazima liingie peponi. Lingine likapita wakalisema vibaya, Mtume akasema lazima liingie motoni. Antum shuhadaullah, nyinyi ndio mashahidi wa Allah. Waliyumahisu Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin, kwenye aya 141. Allah analeta mtihani kwa sababu yumahisa, awasafishe waaminifu na awaweke pahali pao makafiri. Kila mtu ajijue. Kundi ziko tofauti, kundi ziko mbili. Lazima mitihani ije ili ujulikane huko katika ile kundi au katika lile kundi. Kuna wale wengine wanabakiaga wanabutaika kati kwa kati, wanakosa nafasi ya kwenda. Tunaenda wapi? Walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqawhu, Yesu mlikuwa mnataka mauti, mlikuwa mnapenda vita. Sasa leo imekuja, leo imekuja. Wakajikuta maswahaba wameenda kwenye vita ya Uhud wako wadogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye vita zake zote, au hakuwahi kumtangulia, alikuwa iko makini sana. Hakuna vita waliwahi kufika uwanjani kabla ya Mtume makafiri, hamna. Alikuwa anajitahidi vita zote yeye kufika kabla. Kwa nini? Ili achukue nafasi nzuri ya vita. Ndio wale wanasemaga mchezea kwao hutunzwa. Anachukua nafasi ya vita kwa sababu kuna wakati mnapigana pako jua, sawa eh? Sasa jua likiwa magharibi, nyinyi mkiwa mashariki, mkilielekea maana yake linawapiga macho, hamtawaona makafiri vizuri. Sasa hapo inabidi mkimbilie magharibi, mchukue kote ya magharibi ambapo jua litawapigeni kwenye kichwa, mgongoni. Acha maadui jua liwapige kwenye macho, mnakuwa mko nafasi pazuri, ni nusu ya kushinda. Mtu anasema makadara bana, kama Mungu ashatupangia tutashinda, tutashinda. Mtume alikuwa anachukua asbabu, Mtume alikuwa anajihimiza na sababu, Sheikh, anaenda mapema kwa sababu ya kuchukua nafasi pazuri. Lakini mtu wa leo atakwambia hapana, ni makadara, unapiga makadara, ndio anasema mtu wa leo. So, Mtume ndio mwalimu wa makadara, anawahi mapema Sheikh, anachukua nafasi. Makafiri wanakuja tayari ashachukua nafasi, wanaingia nafasi ya jua kuwapiga machoni, utapiga naje? Mtume awashafika, ameshapanga na watu, kawachukua watu takriban 50 akawapandisha kwenye Jabal Urumati, ule mlima wa kutupa, akawaambia la tabrahu makanakum walau raana tatakhatafana at-tayr, msithubutu kutoka katika huo mlima hata mkiona ndege zinatula. Ndege zinakulaga nini? Maiti. Yaani Mtume anamaanisha hivi, hata mkiona tumeuliwa sisi wote tukauliwa, kisha katika kuuliwa tukafa tukabaki chini, vita ikasha mpaka ndege zije kula maiti, maana yake panakuwa kuna mtu. Maana yake Mtume anaambia watu wale watu 50 kwenye ule mlima, hata tukifa ni maiti zetu, msije kuzizika, ziacheni ziliwe na ndege. Maneno yako wazi sana.
Lakini wakana amru Allahi qadaran maqdura, Allah akipanga kitu lazima kitakuwa hivyo. Khalid bin Walid alikuja na makafiri, na yeye alikuwa katika safu za makafiri. Alipoona jinsi mtume ameshachukua nafasi mapema, akasema huyu ni kamanda mkubwa, hatumjongelei. Kisha akaona ishawaweka watu juu ya mlima, akasema huyu anakusudia kutupiga chini na juu, hii vita hata tupigane aje hatuwezi kushinda. Khalid bin Walid alikuwa ni kiongozi wa wenye kupanda farasi, akaenda upande mwingine, sasa vita hamna, hakuna vita, mimi sitaingia katika vita kwa sababu mimi sijawahi kuingia kwenye vita nikashindwa. Abu Sufyan ndo alikuwa ni kiongozi wa jeshi lote. Wameingia katika uwanja, mtume ashachukua nafasi nzuri, wakapigwa juu na chini. Wale wenye wako juu wanapiga mishale na mtume na maswahaba chini wanakatakata vichwa. Khalid bin Walid anasema hii vita wanaoiendesha ni wale watu 50 wako juu ndio wanamaliza hii vita. Kwa hiyo mimi sitapigana. Tayari waliwaua makafiri kweli kweli. Vita ikaonekana tayari katika maslahi ya Uislamu. Wanaanza kuwafukuza makafiri ili watoke, watoke Madina. Katika kuwafukuza, si wanawakimbiza chini ya mlima pale uwanjani, wanaona mali, madhahabu, mapanga. Kisha makafiri walikuwa walikuja na wake zao, wakaambia tukija na wake ndio tutashinda vita. Kwa sababu maana yake wewe ukikimbia, tafsiri yake unawapa maadui mke wako. Kikimbia unamwacha mwanamke, maana yake anachukua mateka. Na mahali wakuja na mali zao. Jamaa, tunapigana vita, atakayethubutu kukimbia ajue kama anarudi hana familia wala hana mali, anaanza upya. Hilo ni jambo linasababisha watu wanapigana wakimbie. Sasa wamerudi nyuma, wanakimbia, wameacha mali zao na wakaacha wake zao. Wale watu 50 juu ya mlima wakasema, jamani, alghanima, ngawira hizi barida za baridi za bure, Sheikh, tunaziachia nani? Wakakumbusha, jamani, mnakumbuka mtume alikwambia msitoke, lojiki zikaanza sasa, ile zile za wai zikaanza. Wakasema mtume amesema tusitoke hata ikiwa kwamba tutaliwa na ndege. Mtume alikuwa anamaanisha kwamba tukishindwa vita tusitoki, lakini sisi tumeshinda, tunabakia kufanya nini huku juu? Zile lojiki. Na ndio maana maswahaba wakaelewa kitu kimoja kikubwa, akisema Allah na mtume wewe amini, hata kama akili yako haigiriki, wewe amini. Hiyo ndiyo kaida ya muaminifu wa ukweli. Muaminifu wa ukweli yeye Allah na mtume wake ni sema moja. Walipothubutu kushuka, hapa ndo Allah anatunukulia walaqad sadaqakumullahu wa'da, katika aya 252, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil ard fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah akupeni mtihani, ndio ule mtihani kusema waaminifu wajulikani, nasema mtihani uwepo. Unasema kwa mcha Mungu kwanza upate mali kwanza, upate mali tuone kama ucha Mungu utaendelea. Ucha Mungu ni kulipata kile kitu cha wewe kufanya maasi hukufanya maasi. Ucha Mungu sio mtu yuko Afrika anasema watu Ulaya ni waovu, kasikia achukua simu anakalia kuingia kuona muziki, wewe huna megabyte, pata kwanza tuone kama hautaona muziki. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mkaasi baada ya Allah kukuletieni myapendayo. Minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu al-akhirah, kumbe miongoni mwenu wako wenye wanapenda dunia na wengine wanapenda akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Allah akakunyang'anyeni zile mali. Yani Allah kawaonyesha mali ndio hizi, Waislamu wanaenda kuzichukua. Vita ya Badr tumeshinda tukapata mali, na hii ya Uhud wameenda kuchukua mali. Khalid akawaona maksudi kabisa Allah alivyofanya.
Jamani, wale watu wameteremka 50, vita tuibadilishe. Kaja na wenzake katika farasi, wakaibadilisha vita kwenye sekunde. Maswahaba wakazungukwa kinyume nyume. Ilifikia tu maswahaba kwa kiwewe wakawa wanauana wao kwa wao, kwa jinsi walivyopigwa. Sheikh, katika maswahaba waliuliwaga na Waislamu wenzao ni Yaman babake na Hudhaifa, aliuliwaga Sheikh na Waislamu wenzake. Allah anasema thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, tukakunyang'anyia zile mali ili tuwaoneni ucha Mungu wenu. Tushakupa mali kisha tukakunyang'anya. Wala qad afa ankum, lakini Allah ameshakusameheni. Hii vita ilikuwa ni nzito sana kwa Waislamu, mpaka maswahaba wakawa na wao kwa wao. Mtume akaanguka kwenye kishimo, Mtume akaanguka kwenye kishimo akapasuka meno upande jino la nne, meno ya nne akapasuka Sheikh, meno ya kukata nyama, uso kapasuka, mtume anatoka damu, wakajua kama amekufa. Ikatangazwa mtume amekufa. Alikuwa sababu mmoja anaitwa Handhala, kidogo alikuwa alichelewa. Aliposikia mtume amekufa, katoka na janaba, kaenda vitani. Alipofika vitani, akaambia maswahaba, mbona mmekaa mtume amekufa? Madha tafaluna bil hayati baada rasulillah, hivi mnaweza mkaishi aje mtume amekufa? Mtaishi aje mtume amekufa? Alipigana akaua mpaka akauliwa na janaba. Maswahaba wakajua mtume amekufa, wakapooza, wengine wakakimbia hovyo. Ndo Allah akatusimulia kwenye aya 144, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad ni mtume, walimtangulia mitume. Hivi akifa akiuliwa, mtaacha dini? Na atakayethubutu kuacha dini yake hamdhuru Allah lolote, na Allah atamlipa, atawalipa wenye kushukuru. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, nafsi haiwezi kafa mpaka Allah atake. Kitaba muajala, kila nafsi imeandikiwa lini itakufa. Kwa hiyo Allah akatuambia wama yurid thawaba dunya nutihi minha, ukiwa unatafuta thawabu za duniani tutakupa. Unatafuta dunia, uishi maisha mazuri dunia, ukaipigania, Allah anasema tutakupa. Wama yurid thawaba al-akhirati nutihi minha, na mtu akitaka akhira atapewa. Kila mtu, yani kila mtu anataka. Ukitaka dunia Allah atakupa, akhira huna. Na ukitaka akhira Allah atakupa. Mara nyingi dunia unaikosaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatikana wakafurahi sana maswahaba kuona mtume akufa, damu lakini zamtiririka. Mtume akawa anapangusha damu, anasema kaifa yuflihu qaumun, watafaulu aje watu wanampasua mtume wao uso. Mtume amechukia mpaka akawaombea laana, Allahumma la'an Aba Sufyan, kiongozi wao Abu Sufyan muanze kumlaani. Allahumma la'an al-Haritha ibn Hisham, mkubwa wake kakake na Abu Jahl Harith ibn Hisham, na yeye mlaani. Allahumma la'an Safwan, mlaani Safwan. Aya ikashuka katika suratu Ali Imran, laisa laka min al-amri shay. Mtume anaweza kuomba dua mbaya, vitu hivyo havikuwaje. Au yatuba alaihim, wanaweza katubia, au yuadhibahum, au Allah kawazibu fa innahum zalimun wa hum. Na hii aya kwa Islam inatukataza kumwombea mtu dua mbaya maadamu angaliki katika maisha, hata awe kafiri. Na fi'lan hao wote mtume aliombea laana wote wamejaliwa wakasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka damu, kapasuliwa meno kwa sababu ya dawa. Subhanallah. Kisha mwisho kabisa wa kisa, Allah tabaraka wa taala akamwambia hivyo wasahaba, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, singewaacheni hivyo hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, inabidi tuwachague wazuri na wabaya. Kisha cha maajabu watu wa Islam, Baada ya ile vita imekwisha vile, Abu Sufyan na wenzake wakaona la, tumesha waua sana watu 70 ni wengi, kama kisi walivyotuuaga vita ya Badri, turudi zetu. Wanarudi wanawaambia wasahaba, wanaambia Waislamu, wanaambia hadha yaum, hii siku tunajilipiza siku ya Badri. Wakaenda, waliporudi Maka, wako njiani, Abu Sufyan akaambia, lakini jamani, sisi tukuja kupigana hii vita kwa nini? Ilikuwa ni moja katika mambo mawili, ima tumue Muhammad kwa sababu waliuaga wazee wetu vita ya Badri, na sisi tumue Muhammad basi. Hatukumua Muhammad au tuchukue Madina, wala Madina tukuchukua. Sasa tumefanya ndio tumejipiza kizazi gani? Sio ni kisasi gani? Turudieni. Wakawa wamerudi sasa Madina. Hapo maswahaba wako Madina, yani hautampata mtu mwenye mzima, wote walikuwa wako na madonda, huyu katika mkono, huyu walimpasua mguu, Mtume uso alimpasua, Abubakar yuko tabani, Umar yuko tabani, wanasikia wanarudi makafiri. Ndio Allah anatusimulia kwenye aya ya leo, lilladhina stajabu lillahi warasuli min ba'di ma asabahum alqarh. Hao ndio maswahaba walipigiwa mfano mkubwa. Yani wanasikia makafiri wanarudi, Mtume anawaambia hivi, wanarudi, tutawasha ingie Madina. Sasa Mtume, tunaumwa sisi yote, nani atapigana? Mtume akamwambia hivyo hivyo gisi mnavyoumwa. Mtume alikuwa na genu cheville, Mtume alipasuka mkono, mtu mwenyewe alipasuka uso, mtu anatoka damu. Simameni mwende kuwarudisha. Alladhina stajabu li rabbihim, alladhina stajabu lillahi warasuli min ba'di ma asabahum alqarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu lahum ajrun adhim. Hawa ambao wameenda kupigana madonda wana ujira mkubwa. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, waliambiliwa watu wamekusanyikia kuja kupigeni vita. Qad jama'u lakum fakhshawhum, waogopeni watu, fazadahum iman, washamulo hiyo kila wanavyomtishia ndivyo jinsi imani inavyozidi. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wakasema anayetutosha sisi ni Allah. Wamerudi Sheikh na Abubakar kwa miongoni mwao na madonda yao. Makafiri waliposikia wamekuja hawakuingia tena Madina, wakawa na. Kwa hiyo ndivyo jinsi dunia, yaani Mungu anataka kuwapima imani aone kama wataenda. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, vita Badri ni mawaidha makubwa na kutuonyesha kwamba haitawezekana kila siku uwe katika maisha mazuri. Maksudi kabisa Allah akawapa mtihani mtume. Tuishie hapo darasa la leo. Yakum Allahu aalam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kwenye Zoom kama kuna maswali karibuni. Harakati Ahmad amepandisha mkono, karibu. Na huyu mwingine anakuwa ni Rashid nadhani. Kama ziko wazi mikro zenu, karibuni.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam Sheikh, nilikuwa na swali kidogo nilikuwa nataka kuuliza.
Naam.
Nilikuwa nataka kuulizia katika maswahaba walipigana wakati wa Muawiya. Nilikuwa nataka kujua wale maswahaba walipigana wakauana, hukumu yao ni ipi? Hilo ni swali la kwanza. Na swali la pili nilikuwa nataka kuulizia ni kuhusikana na Muislamu kaacha kuswali swala ya tarawih kisa sio suna ya mkazo, sijui labda kama hapo kapatia anakuwa labda anasali swala zingine za usiku, lakini tarawih yeye haswali. Vipi hukumu yake na yeye huo? Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Ama swali la kwanza, maswahaba waliopigana katika vita hiyo ni ya Muawiya, hiyo ni ile ya Ali na Aisha na Zubairi.
Zile vita utakutana watu walikuwa sampuli tatu. Kuna watu wako upande, wengine wako upande, hawa upande wanapiga upande na hawa upande wanapiga upande kwa nia nzuri, nia ya kutafuta haki.
Naam.
Ni kama leo masala ya dini wanatofautiana mashehe kwa nia nzuri. Shehe fulani anampinga shehe mwenzake, ana nia nzuri, lakini wakajikutana wametukanana, wanalipa thawabu. Sasa kuna maswahaba ndio kisa walipopigana, yeye wanaita hawa katika kundi la kina Aisha Zubairi, katika kundi la Ali mfano, wanaitakidi kama wenzao wamekosea, na Muawiya na yeye anaitakidi kwamba Ali amekosea. Na kwa hiyo vita kina Aisha, Ali anaitakidi kama kina Aisha wamekosea. Nia yao ni nzuri ya kutafuta haki, wote wanapata ujira. Waliokosea wanapata ujira umoja na waliopatia wanapata ujira miwili. Hizo ni kundi mbili. Kundi la tatu ni wale wachochezi, wengi si katika maswahaba. Wao wanachochea vita iwepo isiishi, au hukumu yao ni motoni. Na ukitizama hata magomvi mengi utakutana mara nyingi ni kundi tatu, huyu upande na huyu upande, ashapako watu wako kimya kimya, ndio wako wanawachochea, wanawapuliza. Kwa hiyo ukitazama vita ya Aisha na Zubairi na Talha zidi ya Ali, utakutana kwa Ali palikuwa wapambe, kwa kina Aisha palikuwa wapambe, wanataka ile vita iwepo, wachonganisha sasa. Vita ya Muawiya na Ali ni hivyo, kwa Ali palikuwa wapambe wanamsukuma ndio kupigana na Muawiya, na Muawiya palikuwa wapambe wanamsukuma ndio kupigana na Ali. Sasa mtu asiseme aona akili wanachonganishwa, sio kisi dunia ilivyo. Dunia haiwezi kuna nini, haiwezi kwenda bila wapambe. Sasa hao wapambe hao ndio watu wa motoni, lakini wale maswahaba wenyewe wana neno, wale maswahaba wana neno. Ni liyaqdi Allahu amran kana mafula, ni Allah tu anataka jambo lenye lazima lifanyike liwepo, na ni mitihani Allah ametaka kuwapa wale watu mpaka leo. Magomvi yalitokea baina ya maswahaba wao kwa wao kuuana, yalisababisha watu wengi wakawakataa maswahaba, ndipo wakajitokeza makhawarij wakasema hawa maswahaba ni watu wa dunia, ashabu dunia, ni watu wanapenda dunia, wanapigana sababu ya uongozi. Wakawa hawasikiagi tena maswahaba, wakajitosheleza na dini yao. Na leo malumbano ya mashehe pale nyumbani palikuwa malumbano, watu wanakataa kusikia mawaidha, wanakwambia sisi hatusikii mawaidha, washehe wanapenda dunia. Washehe wa siku hizi ni mamipira, mpaka mtu kwa washehe mpaka apate kipira kwenda Warabuni, wako na manyumba manyumba, washehe wa esco watapeli. Mimi sikii mawaidha msikitini ingi eti sababu washehe wako na magari kutoka Warabuni, nisikilieni watu, eti sababu washehe walipigania uongozi. Tarikhu yuidu nafsahu, wallahi tarehe inajikariri, inakuwa jikariri. Swali lako la pili ni kwamba huyo mtu kajitetea kwamba tarawih sio suna ya mkazo, anaifanyia tarawih ugomvi, anawekea tarawih beef. Wanadamu tuko aje na tarawih tukawekea beef? Tarawih ni suna ya mkazo, shekhi. Anasema sio mkazo, ni ya mkazo, ya mkazo tarawih. Mpaka mtu unahesabilika kwamba wewe Ramadhani yako iko na upungufu kama ulikuwa usali tarawih, unahesabilika kama uko mpuuzi. Kwa hiyo tarawih ni suna ya mkazo, siachi kabisa hata kidogo. Yeye kama yuko na udhuru ndio aseme udhuru yake, lakini asileti mambo mengine ubishi ubishi, sio suna mkazo. Nani kamwambia sio suna mkazo? Nani kamwambia? Sala usiku kwenye Ramadhani imekaziwa sana sana. Yeye akasema mimi nataka nisome tu Qur'ani bila kusali, bila tarawih. Huyo ndio beef sasa.
Ndio uadui. Wallahu alam. Allah yajzak.
Naam Sheikh.
Naam, karibu. Mwingine anapandisha mkono kama hamna maliza. Hawala wafungia mikono. Sawa, huku kwetu hamna mtu na swali. Kwa hiyo kwenye Zoom hania Zoom. Tunamaliza kwenye Zoom. Sio tufunge mseme maswali haya. Maana naona mtu alipandisha mkono hapa, nani? Atakuwa ni Rashid. Tuko na Muhsin. Muhsin na Rashid wapandisha mkono. Karibuni. Fungueni mikono zenu. Muhsin na Rashid. Fungueni mikono. Watu wanaoniandikia.
Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam sukati.
Shekhe, tuna swali kidogo.
Sawa. Mna saa
Nilikuwa naulizia kwa sisi Ahlul Sunna wal Jamaa na wale mashia sijui ya mazebu yengine mahawariji, si yote tunaenda kuhiji Maka.
Na
Sasa tuna ujira mmoja au ni aje? Ndio swali langu hilo.
watu wenye kwenda kuishi Maka, makhawarij al-sunna wal jamaa, mashia ahl-sunna wenyewe tu hawana ujira sawa sawa. Haiwezekani muwe na ujira mmoja. Ahl-sunna wenyewe hawana ujira sawa sawa. Kuna wenye wanaangukia zero na kuna wenye wanapata ujira wao kamili. Kwa hiyo mfano Allah sema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Tuchukue tu wala jidala. Atakayekwenda kwenye hija asifanye uovu, aseme maneno mabaya, asibishane. Kuna mtu akiingia kwenye hija ndio nafasi ya kubishana, atabishana mpaka kisa anamaliza hija. Huyo bila kinyume na aya, anapata ujira mdogo. Kwa hiyo watu wenye wanaenda kwenye hija na kwenye ibada tofauti wako tofauti ujira. Ama mashia na makhawariji hija yao inaweza kukubaliwa na kuna wakati inaweza kukataliwa, kwa sababu makhawariji ni watu wa motoni, mashia ni watu wa motoni. Sasa kama wataingia motoni, basi ile hija yao haikuwanufaisha, ingawa mwisho wataingia peponi, hasa mashia ambao sio makafiri na makhawariji ambao si makafiri. Kwa hiyo mtu akiwa na bid'a inasababisha hata ibada yake haikubaliki au inakuwa na upungufu. Wallahu alam.
Naam Shekhe, samahani kidogo, tulikuwa na swali lingine hapo hapo.
Nimeona Tausi anaandika.
Ah, j'ai désactivé. Putain.
Kulikuwa swali lingine la aje?
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hii haya masuala ya Ramadhani.
Tupandisha mkono tena.
Tunakusikia, sema masala ya Ramadhani, sema, fungua mikro.
Naam Shekhe, unanipata hapa?
Naam.
Tulikuwa sababu juzi juzi hapa nimesikia unaongelea katika watu wenye tuko hizi nchi tunapata tabu sana ikishafikia huu mwezi wa Ramadhani sababu ya kusoma na wenye wako kazini. Sasa tulitaka kuuliza solution ni ipi? Tuache kazi na masomo, sababu ni mtihani kabisa kusema tudirike mwezi mtukufu wa Ramadhani gisi ipasavyo.
Labda weekend ndo tunajitahidi kusali vizuri tarawehe, ama siku zingine tunasali tu chap chap tunaondoka. Naam.
Chukua likizo.
Ni mtihani kuchukua likizo Sheikh.
Kwenye masomo itakuwa ni mtihani. Kwenye masomo yanasikilizika. Na pia sidhani kama masomo inaweza kukuzuia sana kivile kama kazi, kwa sababu masomo chini chini mtu anatoka saa 8, saa 9, si ndio?
9 saa 10, naam.
Basi hayo hayatakudhuru sana. Unaenda saa ngapi? Saa 1.
Wanafunzi wao wanachomoka mapema sana, saa 12 waishachomoka nyumbani na wanarudi saa 10, saa 11.
Saa 12 mpaka saa 1 ni wakati mrefu. Wanarudi saa 1 au ni msikia? Tunakusudia saa 11, saa 11. Wanarudi saa 11, saa 10, sawa.
No.
Kwa masomo haitakuchosha sana. Unaweza kufika nyumbani saa 11 ukapumzika kidogo kwa saa 12, saa 1 ukaamka kwenda ukala futari yako ukafanya ibada.
No.
Kwa kazi ndio inakuwa ni ngumu, kwa sababu kazi ukuja umechoka.
No.
Useme tu kupumzika saa 1 2 vigumu. Sio kama masomo ni kati unasoma. Kwa hiyo ikiwa masomo hautaomba likizo hayadhuru sana. Yasome haraka haraka na muombe Allah akusaidie uyamalize haraka ili upate kazi yako uanze kujihukumu. Sababu ukiwa na kazi unajihukumu. Ukiomba likizo mapema nakupa.
Ndiyo Shekhe, lakini kazi tunaomba likizo, lakini hauwezi kupitisha wiki mbili.
Kazi au kupita wiki mbili.
Wiki mbili, yani hapo ndo nyingi. Wanakupa wiki mbili katika miezi mitatu minne.
Hiyo kazi inakuwa sio kazi ya kisomi.
Ni ya kiso.
Kwa kazi ya kisomi wanakupa mwezi kwa mwaka. Kwa mwaka ulikuwa
Yani mwezi na wiki moja.
unasema mwezi na wiki moja.
Kumwaka mzima.
Wanakupa mwezi na wiki moja.
Naam.
Basi chukua mwezi wa Ramadhani, chukua mwezi wako mzima, acha wiki yako utaichukua siku nyingine.
Ndo hilo haliwezekani.
Inatosha.
Naam. Ni wiki mbili.
Sijakuelewa. Kwenye mwaka wanakupa wiki mbili
Yani hawezi kukupa mwezi mzima
kwa pamoja.
kwa pamoja, haiwezekani.
Lakini ukiomba mapema Sheikh Muhsin wanaweza kukupa, kwa sababu Sheikh alizungumza mchana kwenye darsa lake. Yaani ukiomba mapema unaweza ukapewa Bwana Muhsin, na bila shaka ukiomba mapema kazini wanaweza wakakupa, kwa sababu kama vile Sheikh alisema, ikiwa ni kazi ya kisomi, omba mapema kwa ajili ya Allah utapewa, kama vile Sheikh alitufunza mchana, unaweza ukapewa kabisa bila shaka.
Naam. Naam. Naam, inshallah.
Naam, na ikiwa kama umechelewa kuomba mapema, basi chukua hizo wiki zako mbili, zile zifanye mwishoni mwishoni. Zile siku za Ramadhani mwishoni bora zaidi kuliko za mwanzo. Chukua hizo wiki zako mbili, lakini siku nyingine jitahidi uombe mapema kama kazi ikuruhusu kufanya ibada. Na mimi nishawadiriki watu kabisa kazi huku Ulaya, ukifanya kazi kwenye Ramadhani vigumu, inakuwa ni ujanja, tunamfanyia Allah ujanja au atoe njiani. Na utakutana akifosi hata basi kwenye dini, utakutana kwenye kazi ya aboreshi, hata kazini atasinzia, ataiba, atajiiba na nini. Wallahu a'lam, Allah zaidi. Haya, nadhani tumalize. Naam. Mtu anasali tarawih, hasali vizuri, anajiiba mara siku moja moja, mara anasali mara hasali. Hukumu yake ni ipi? Anafanya upungufu kwa sababu ni mwezi wa kisimamo na saumu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin laysa min siyamihi illa aljuu wal atash.
Wa rubba qa'imin laysa min qiyamihi illa as-sahru wa ta'ab, huenda mtu mwenye kuswaumu hakuangukia kwenye saumu yake isipokuwa kiu na njaa, na huenda mtu katika kisimamo chake hakuangukia isipokuwa mchoko na kukosa kulala. Kwa Mtume akasema vitu viwili, saumu ni vitu viwili, mchana kuswaumu, wacha kula na kunywa, na usiku kusimama. Ndio Ramadhani. Hivi vitu vimekaziwa kweli. Sasa mtu mwenye atafanya upungufu katika hivi vitu, na tarawih ni sunna, ukiacha sio kama mtu kuacha kula na kunywa, sio kama mtu kula na kunywa. Mtu sasa mimi kula na kunywa siku fulani hainakuwa ikubaliwi, lakini mtu akiacha kusali tarawih hatuoni kama ile siku yake ikubaliwe, inakubaliwa, lakini fatahu khairun kathir, amepitwa na kheri. Inatutosha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku ya Ramadhani Jibril alikuwa anakuja anamsomea juzu lizima kila siku, siku 30, juzu 30. Inatosha kuonyesha kama huyu mwezi sio mwezi wa mtu umekaa kabisa umelala umepumzika umejipa burudani. Ni mwezi wa usiku wake uwe tofauti na usiku ya wengine. Masalafu walikuwa wanahuisha usiku. Hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika saa 10 la mwisho, shadda miizara, anakaza kikoi, wa aiqadha ahla, anaamsha familia yake. Kwa nini? Maanake kukaza kikoi ni kinaya kuonyesha kama alikuwa anasali sana, kwa sababu ukisali sana ukisema sana kama kukaza kikoi kitaanguka, na anaamsha familia yake. Hiyo katika Ramadhani usiku yake, sio mausiku ya kupuuza kwa kweli. Usiku yalikuwa anakaziwa sana wakati wa Mtume sana, mpaka wakati wa Mtume alikuwa anasema mpaka asubuhi. Anasema maswahaba tulikuwa tunaogopa daku tupita tu, tunasema tunafika tunasema daku inataka kutupita. Mtume akimaliza tu sasa tunakimbilia kwenye daku kidogo tu, alfajiri ni sio kwa anasali. Sasa sisi watu wavivu wale tumekuwa watu wa Mtume, tungeonekana tuko wanafiki, chama cha Ibn Mas'ud. Tulikuwa tunamjua mtu mnafiki wakati wa Mtume kama haitiki sana msikitini. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa watu wameandika andika maswali yao, lakini sijui kama Imran yupo angewasomea. Kuna swali la mwandiko. Msomee. Nani msomee ile swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, mimi naambiwa mzigo wake. Kwa yule
Nitolee salamu kwa pamoja nyote, Tausi na Rashid. Rashid unasema mzigo, nani ambaye mzigo nani?
Hapana, pale pamesema kwamba kila mmoja atakumbuka akiwa na mzigo wake, yani madhambi yake mwenyewe. Alafu kuhusu wale ambao watakaowashika wazazi wao na kaka zao, sababu aliambiwa kwamba wazazi watakuwa ni wachunga watoto wao. Allah atawahufiria madhambi yao akawatilia kwa wazazi wao, ama watabaki na madhambi yao wenyewe.
Walifanya nini?
Allah hatowasamehe kutokana na yale madhambi yao kuhusikana na wazazi wao na ndugu zao, kwa kutokuwasimamia vizuri.
Wazazi hawakuwasimamia vizuri wakapotea.
Yeah, naam.
Naam, ikiwa kama wazazi walifanya upungufu katika kuwalea watoto zao wakawa watoto wahalifu, wazazi wakawa wana fungu lao, watabeba mizigo yao wao. Wala taziru waziratu wizra ukhra, hata beba mzigo mwingine mwingine. Maana yake ule mzigo wa mtu ambaye kajifanyia kosa lile. Lakini ikiwa wewe umesababisha mtu afanye dhambi, na wewe mzigo, liyahmilu awzarahum kamila yawm alqiyama. Aya nyingine, mtabeba mizigo yenu ya madhambi na mizigo alladhina yudhillunahum bighairi, ya wale mmepoteza bila elimu. Kwa hiyo mzigo wazazi wataubeba na mtoto ataubeba mzigo wake. Naam, Tausi.
Na Ustaz, nilikuwa nauliza kuhusu Tarawih. Yule ambaye anasali nyumbani ili kwa kisi umesema kusali juzu moja kwa siku.
Naam.
Anasali yeye mwenyewe nyumbani bila kwenda msikitini kufuata Qur'an, kisomo cha msikitini, ipi bora kwake?
Ikiwa ni mwanaume mkusali jamaa, ikiwa kama nyumbani kwake anapata jamaa kasalia nyumbani, sawa sawa. Kwa hiyo tarawih bora ni kusalia kwenye jamaa. Na pia hata ikiwa mwanamke akipata jamaa bila fitna, nuru ala nur. Kwa hiyo hii swala ni sala ya jamaa, sio ya peke yake. Unaweza kwenda msikitini kwenye jamaa, nuru ala nur. Hasa ikiwa pale msikitini kuna Qur'ani nyingi. Kishindwa kasalia nyumbani jamaa, nuru ala nur. Ndio umeshindwa, usilale bila kuisali tarawih, usilale bila kusali tarawih. Kwa kifupi, walikuwa wanatoka masahabiati wanaenda msikitini kutafuta jamaa na kwenda kutafuta sala ndefu, Qur'an ndefu ndani ya Ramadhani.
Yule ambaye anasali juzu moja ni anataka amalize mushafu kivyake mwenyewe kwa kusali tarawih yake bila kwenda msikitini.
Kwani msikitini hawasali juzu,
Wanasali juzu
lakini anataka kumaliza ajisomee mwenyewe, sababu zingatia kama mwenye kusoma yuko tofauti na mwenye kusikia eti.
na kujisomea mwenyewe.
Bora wewe ni yeye kwenda msikitini,
Shukran.
bora ni yeye kwenda msikitini kuisikiliza, akirudi nyumbani aisome. Sio vibaya, unakuwa na enenda msikitini useme pamoja na imamu malize, ili nyumbani kana msafu wako usome juzu yako ni moja, unasoma ni moja ni moja, utakutana umemaliza Qur'ani mara pili, ile imamu kwa anamsikiliza na hii ya kwako unasoma.
Shukran.
Afwan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.